Atatayubu, kujitia manukato. Atatayubu ni kujitia manukato, na kujitia manukato kwa tofautiana baina wanaume na wanawake. Mafuta mazuri ya wanaume yatakiwa yenye madhahara rihuhu, harufu iwe yasikika, yani yanukia mpaka mwenzako asikie ile harufu ya mafuta yako. Kwa mwanamke ni mafuta ambayo hayatonukia kwa wenzako. Na mwanamke amewekewa vipimo katika kujitia mafuta, kwamba afaa kujitia mafuta ila ikiwa atatoka, na katika kutoka kwake atapambana na wanaume ambao kwamba ni majinabii. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ayyuma mra'atin tazayyanat wa ta'attarat thumma kharajat famarra ala qaumin liyajidu rihaha fahiya zania. Mwanamke yoyote atakaye kujipamba, atakaye kuinoketo, siku hizi hawati mafuta tu, hujifukiza, akafukiza yeye, akafukiza nguo, na yeye atakutoka. Jamanini, mashallah, wanawake kwa kufanya sunna wanatushinda sana, ila wanawake wanafeli katika masala ya pambo. Tukija kwenye masala ya pambo, wanawake wanafeli. Mwanamke hajakatazwa kupamba pambo, maadamu lile pambo silo lililokatazwa na sharia, kama kuongeza nyele kwa nyele, kubadilisha nyusi, haya ni kwenda kutengeneza mwanya katika meno, haya ni mapambo yamekatazwa. Lakini kawaida asli pambo kwa mwanamke halijakatazwa, lakini ameambiwa wala yubdina zinatahunna, wakijipamba wasijulikane kuwa wamejipamba. Mwanamke yoyote atakaye kuwa amejipamba pambo lake likadhihiri kwa mwanamume ambaye si halali kuliona lile pambo, kila mwanamume anayemuona ni dhambi. Na wenyewe wanawake wanajua hina ni pambo. Siku hizi imekuwa buibui ni pambo. Zamani buibui ilikuwa ni stara, mwanamke hujistiri kwa buibui. Siku hizi mwanamke hujipamba kwa buibui. Zamani wanawake walikivaa mitandio ni stara, siku hizi wanawake hujipamba kwa mitandio. Ukimwona mwanamke ana mtandio wa bluu, jua tu ameshavaa kanzu ya bluu na zingine za ndani za bluu. Kwa hiyo na pambo limekatazwa, mwanamke aliambiwa ajistiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam awaambie watu watatu, na mimi na wewe tuangalie mke wako, mamako, ukhti yako, binti yako, je, wamo katika hawa watatu? Ukiona anakwenda na haya maelezo, jua amesikiliza maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya ayuhan nabii, e Mtume mtukufu wa daraja, qul li azwajika, kwanza waambie wake zako. Unaona, kitu cha kwanza kabla ya watoto, maamrisho yataka mke wako, kwa sababu unapomwamrisha mkeo na mkeo atamwamrisha nani? Mtoto wako. Qul li azwajika, waambie wake zako. Na hapa Mtume hakuambia waambie mama zako, kwa sababu alikuwa hana, ajulikana hana mama. Waambie wake zako, na mimi na wewe twataka tuambie wake zetu. Wabanatika, na watoto wetu, na sisi twataka tuambie banati zetu. Wanisail mu'minina, na kila mwanamke ambaye kwamba mume wake ni mumin. Manake ukimwona mwanamke ametoka na lipstick, ametoka na wanja, jua mume wake si mumin. Aya imefunga wanisail mu'minina, na waambie wanawake ambao kwamba waume zao ni wana imani. Hata kama waswali, hata kama wafunga, hata kama watoa darasa, hata kama wasomesha, hata kama wahutubu Ijumaa, ikiwa mke wako hafuati haya tutakao kuyaelezea, si mke wa mumin. Wafanye nini? Ya Rabbi, asema yudinina alaihinna min jalabibihinna, Wajifinike, wajiteremshie. Jilbab ni nguo inakuja kuanzia juu mpaka chini, inaitwa jilbab. Dhalika adna an yurafna, hilo ndio dalili, ndio jambo fupi la kujulikana kwamba hawa ni wanawake, waume zao ni waumini. Mwanamke anayejifinika kwa kujistiri, sio kujifinika kwa kujipamba. Mwanamke anavaa ninja, lakini yale mato alivyoyatia wanda na zile highlights alivyozichonga, afadhali angevua, maanake anakuvutia zaidi. Mungu asema dhalika adna an yurafna, hiyo ndio jambo dogo la kuonekana kwamba huyu ni mwanamke mwema, mume wake ana imani. Natija fala yudhaina, hawatotongozwa, hawatovundiwa heshima, hawatoambiwa sikia harameni hiyo, angalia chombo hicho, kwa sababu amejistiri itakiwavyo. Ukisikia mwanamke akwambia mume fulani amenitongoza, amepita njiani akanitongoza, ujue alikhalifu aya. Aya sema fala yudhaina, hawezi kuudhiwa. Fa idha udhiyat almar'a fa'lam annaha khalafat alaya. Natija ya mwanamke akijistiri, sio akijipamba, akijistiri fala yudhaina, haudhiwi. La tataharradh lil adha. Kila mmoja akimwona umjua mwanamke ana heshima yake, huyu mwanamke ana adabu yake. Usishangae mtu akakusifia kwamba mke wako chombo, mke wako ngoma, ukawa mkali. Jilaumu wewe nafsi yako kuwa mke wako hukumsitiri, mke wako hakufuata maamrisho ya aya. Mungu hawezi kusema fala yudhaina kisha audhiwe, lazima ameenda kinyume. Utakuta baadhi ya wanawake masha Allah hawakosi swala za sunna, za dhuha, za ishraqi, za witri, za tahajudi, lakini ikifika masala ya kutoka kwenda harusini atamsahau Mungu bilkulia. Nini? Ataka kuwafurahisha walioko harusini, watu wamsifu, wamuone buibui lake zuri, buibui lake lina maua, buibui lake lapendeza. Mungu eka kando, Mungu hatuna haja naye. Mungu kuswali haitoshi hata kwa jamaa. Angalia wewe katika kufuata sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maamrisho. Kwa nini udharau? Si harusi moja, si harusi mbili, wanawake wanatoka wamejifukiza wao, wamejifukiza na mabuibui, alafu hendi na gari yake, atapelekwa na tuktuk, atapelekwa na wengine, wamefika hadi watapandishwa na bodaboda swa tena, pengine bodaboda mshakiki uko katikati, huku kitunguu huku kitunguu, vipi usipate harufu? Sema amina, kaa nyuma. Nani alokuambia mwanamume akikumbatiwa na mwanamke nyuma hasikii ladha? Labda si mwanamume huyo, pata ihtikaki. Ihtikaki ni kule mgongano, maziwa saa zote humvuruga, na wengine wana maziwa yote. Brookside iko kwao, Tuzo iko kwao, Ilara iko kwao. Msugua mwanamume na maziwa yake, mwanamume mpaka akishuka mule mwanamke hata nauli usahau kutukua. Tumefika hadi namna hiyo, wake zetu, mabinti zetu kuwapandisha mabodaboda. Kwa hiyo mwanamke hakukatazwa kujitia mafuta, lakini atakiwa ajitie mafuta akiwa ndani, hataki kutoka. Akitoka asijitie mafuta, na akijitia mafuta yasiwe na harufu. Na wasokoa Waislamu wametengeza mafuta ya kike mazuri zaidi kuliko mafuta ya kiume. Wewe siku zote nenda kaulizie kwenye mafuta ya kike na ya kiume, ghali ni yapi? Ghali ni yapi? Ya kike. Na yatakiwa ya kiume ndo, kwa sababu wajua sisi wanaume ndo yenye harufu mbaya, si kama wanawake. Ukilipata jana yake hunuka kama mwanamume limepinda, lakini sisi wanaume ndo mahala petu pa harufu mbaya. Sasa mafuta yetu yatakiwa mafuta mafuta, wanawake kiji mafuta kidogo tu. Na kwa nini wakatazwa mafuta? Kwa sababu mafuta ni moja katika muhayyij, kitu sexy, kitu cha kuvutia, cha leta feelings. Na ndio ukaona hata wewe ukifunga Ramadhani umeambiwa si sunna kutumia mafuta, kwa sababu mafuta yana tabia kuleta matamanio matamanio. Ukishakujitiatia mafuta, ukisikia harufu nzuri, bila shaka utataka tu. Kwa hiyo ukaambia la, Mwanamke ukitoka usitie mafuta ukawababaisha watu, na wengine miskini kwao hawafukiziwi, labda akifukiziwa, kuna nyumba zikifukizwa, ukisikia kumefukizwa basi kumepikwa samaki, kuondosha harufu ya samaki. Sasa akisikia mwanamke, wajua waweza ukasikia mafuta usisikie chochote, lakini mafuta na mwanamke plus mwanamke lazima kuwe kuna mbabaiko, lazima kuwe kuna mbabaiko fulani. Kwa hiyo ni muhimu jamanini, tujue wake zetu watumia mafuta aina gani na watumia wakati gani. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.